Chemchemu. Nataka nikuambie maombi na kazi ni dawa pamoja na kazi. Lazima uwe na kitu unafanya. Maana Mungu anauliza, nipe wapi nikubariki? Kumbuka kazi ya mikono yako Bwana. Kumbuka ofisi yangu Bwana. Kumbuka pale ninapopokea majibu Bwana. Kumbuka kuna mahali natoka asubuhi. Ninapofungua mlango nibarikiwe. Ninapoingia nibarikiwe. Maanake Bwana anasema yule mwenye bidii atafanikiwa na atabariki kapo langu, atabariki kikombe cha mafuta. Kitu gani kinatokea? Yule mtu anabarikiwa anapotoka na anabarikiwa anapoingia. Na mimi nataka nikutangazie, ukiona hapo wanaokopesha kwa riba, umening'inia kama popo tu mahali moja hivi, na huyo mtu anakusaidia unayemning'inia, iko siku atakuchoka na waambie
Kabisa
wewe nenda kwenye maombi, aende kazini.
Nashangaa.
Mimi kwenye maombi, watu wa maombi hoye.
Haleluya. Mina.
Akiamku sio kama mtarudi.
Mina.
Piga kelele kwa huyo mchungaji, piga Bwana makofi kwa ajili yake. Hana mlango mwingine, hana pengine pa kukupitisha, hana lango lingine la kukusaidia. Kama unaomba unabaki vile vile, haina maana. Lakini namtafuta Bwana, na Bwana anasema atakayenitafuta kwa bidii ataniona. Wakati ananitafuta ananiambia, ombeni lolote nanyi mtapewa, ombeni lolote nanyi mtapokea. Huyu mtu anabarikiwa atokapo, huyu mtu anabarikiwa anapoingia. Maanake Mungu anasema atakayenitafuta kwa bidii, kule unapotafuta ubarikiwe, kule unapoenda ubarikiwe, kule unapoingia ubarikiwe, kila unapoingia ukikaa namna hii, ukitamka kwa Bwana, Bwana atafanya njia pasipo na njia. Endelea kupiga magoti, wenzako wanakanyaga juu ya kichwa chako, wanavuka na mikate yako. Oh, kama kuna mtu ananielewa, hebu piga vigelegele kwa Bwana. Anabariki kazi ya mtu. Bwana habariki mikono mitupu.
Haleluya. Yes. Ndio. Kabisa.
Au nipande juu ya hiki samahani,
Hapana. Yesu.
mtarudi.
Eh, baba. Narudi. Piga hapo baba.
Ngoja nichakue maji kwanza, alafu ya cha ujinga.
Mina. Haleluya. Yes. Mina. Amen. Haleluya.
Umekuwa kama vile hujitambui, umekuwa na hiyo Biblia kama vile ndio chakula chako. Hiyo Biblia ni maandiko matakatifu na yameandikwa kwa ajili ya watu, yameandikwa ili tupate mlango, yameandikwa ili tupate katiba ya kutusaidia katika ulimwengu wa roho, yameandikwa ili tushinde na namna ya kushinda, yameandikwa ili tuitafakari sheria ya Bwana usiku na mchana.
Mina.
Unaisoma usiku alafu mchana unaitafakari ukiwa kazini. Fanya kazi ukimwimbia Bwana rohoni mwako mimbau. Piga Bwana kelele makofi kabisa.
Amen.
Kwenye Biblia unasemaje Bwana?
Amina.
Fanya kazi,
Amina.
sio kila saa ukishakumbuka baada ya Jumapili tena rohoni. Bwana anaanza kububujika hapo hapo. Bubujika uko unafanya kazi.
Kazi. Haleluya. Amen.
Nimekumbuka ushuhuda wa jana, umenitoa mahali kwa kweli. Anarudishia mlango, eti yeye ni wa rohoni, yeye hajui kwamba kuna dunia inamsubiri. Yeye anakaa miguuni pa Bwana, yeye anaitwa Mariamu, anaketi miguuni pa, amechagua fungu lililo jema, lakini jioni ikifika anaenda kwa Mama Ima, una 500 karibu.
Mina. Mina. Piga hapo baba. Haleluya.
Nipigie makofi baba.
Haleluya. Yes. Amina.
Sikiliza, na huo ubaba ulionao saa ingine unakuchelewesha usifanikiwe. Maana kuna mtu anatamani kukubeba, na huyo anayekubeba Sauti inaniambia mara nyingi tu, ni mimi Mungu naongea. Ni mimi Mungu naongea.
Haleluya.
Ni mimi Mungu naongea.
Amina.
Sikiliza nikwambie kitu. Kila mtu anasikia tunasema jangwani tumetoka. Nisaidie mtoto anayepiga hicho kitu. Kiongozi hamna. Mwambie mtoto mchungaji anahubiri. Niangalie. Kila mtu aseme tumeshatoka jangwani.
Tumeshatoka jangwani.
Ongea kwa jasiri.
Tumetoka jangwani.
Sema tabia ya jangwani ya kula kwale hamna tena.
Tabia jangwani. Kula kwale. Hamna tena. Amina.
Maana yake Mungu akiwa na wana wa Israeli, kuna mahali Mungu anasema piga mwamba utatoa maji, lakini kuna mahali anasema waje kwa midomo. Maana yake sio kipindi cha mama kupewa maji, hichi ni kipindi cha watu kutambua wainame wanywe maji pale, maana pana maji yako hapa, pana mfereji uko hapa. Kuna kipindi cha Mungu kukuletea neema ya jangwani, kuna kipindi cha Mungu kukuletea neema ya mwamba, lakini kuna kipindi cha wewe kutembea na Bwana, kukaa na Bwana, kushare na Bwana, kupokea roho ya maarifa ya kwamba natakiwa ninunue ndoo nikachote maji pale, nikatafute maji pale, nikalete maji pale. Kama unanielewa na ndoo kule nyumbani kwako, piga Bwana makofi kama umenunua ndoo, kwa sababu Bwana ataleta majibu, maana majibu mengine kubali kutoka ndani, ukubali kushuka mtoni, uiweke ndoo kichwani.
Amen. Amina.
Watu wa Mungu, amina.
Amen.
Watu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, pokea.
Amina.
Kila mtu aseme uzito toka.
Uzito toka.
Soma basi nani?
Uzito toka.
Tusomee ile mimba sasa. Ile mimba ya yule jamaa bora angepotea kabla hajazaliwa.
Mtu akizaa watoto 100, akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema, tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko. Mimi nasema
Ngoja kidogo. Kuna mstari mingi umeiruka. Mingi. Rudi pale kwenye mstari wa pili.
mtu aliyepewa na Mungu mali, ukwasi na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayotamani, walakini Mungu hamwezeshi kula katika hizo.
Ndio. Niangalie sasa, nitazame. Eka mtu amwambie mwenzake. Sema unafanya kazi nzuri sana. Mwambie unajitesa sana. Sema kabla giza halijaisha umeshatoka. Mbona una chakula? Mbona una chakula? Watu hawajafungua duka witi. Wewe umeshafungua na jogoo. Lakini mwisho wa mwezi hamna kitu. Yaani kila mtu aseme anateseka usiku na mchana. Ndio hali imekuwa mbaya. Aya, maneno Mungu anasema, huyu anasema Bwana kwamba huyu mtu ana mali nyingi, ana mafanikio mengi na kazi nyingi, lakini hali kitu cha aina yoyote kutokana na hiyo kazi. Hana chochote. Hana baraka aina yoyote. Kila mtu aseme hata watoto wakirudishwa ada. Hana. Lakini ni anashughulika usiku na hii ni maneno ya Mungu anaongea. Ni Bwana anasema kwamba huyu mtu anateseka sana, lakini hana chochote katika kazi anazozifanya. Ana mang'ombe, ana makondoo, ana maduka, ana mashamba. Yaani kila mahali kuna watu wanafanya kazi kwa ajili yake. Wafanyakazi wake wana afya, ila yeye anazidi kuwa mmoja. Watu wa Mungu, haleluya. Hana kitu. Watu kule nje wanasema, I say, huyu mtu anafanya kazi hivi. Hebu kila mtu aseme anapiga kazi. Hivi unajua kazi? Wewe unajua kazi wewe? Anapiga kazi mpaka saa 6 ya usiku. Analala saa 1, saa 10 ameshaamka. Hebu sema anapiga kazi. Ukimwangalia Magodi mpaka unamwonea huruma.
Unalala vizuri wewe kuliko wewe, lakini anakuja kukuazima. Anapiga? Mwangalie jirani yako. Mwambie hata mko nyumbani kwenu. Mwambie hata uzao wako. Roho zilizoko ndani yao. Wewe mwenyewe korofi. Wamiliki. Wamiliki. Na Jumapili uje, usipokuja na kuita. Na adabu. Ukorofi, jeuri. Lakini mtu angalie ndani yake. Muulize hivi ujeuri wako.
Ujeuri wako.
Tangia umekuwa hivyo.
Tangia umekuwa hivyo.
Dunia inakuitaje?
Dunia inakuitaje?
Kuna mahali unalipwa. Kuna unachoongeza. Basi nikwambie, roho ya mwanadamu haina yoyote. Moyo wa mwanadamu unapenda kupendwa. Kila mtu aseme nataka unipende.
Nataka unipende.
Mwambie basi.
Nataka unipende.
Mwambie acha kunikoromea koromea.
Koromea koromea.
Kila mtu anayempata rafiki, maana yake Delila anampata Samsoni kwa kumbembeleza. Delila anampata Samsoni kwa sababu amegundua Samsoni anapenda kudekadeka hivi. Anadekezwa dekezwa hivi. Mama yake hajawahi kumnyoa nywele tangia amezaliwa. Maana yake anaogopa mashine ya saloni. Ukiweka mashine hivi Samsoni, mama yake anasema mwacheni hivyo, mwacheni tu. Mwacheni toka hivyo hivyo. Mwacheni mtoto. Sasa mimi nakuapia kwa Mungu aliyeniita leo. Sitaka nikusifie. Maana hata ukifanikiwa unipi kitu cha aina yoyote. Sasa tengeneza njia zako mwenyewe. Ili uweze kuwa tajiri, pokea nguvu za kupata utajiri kwa kufanya kazi. Sina kingine. Unichukia hata injili inayohubiriwa. Injili.